Ukweli wa kusikitisha ni kwamba baada ya maisha huja kifo. Itatokea kwetu sote, lakini hiyo haifanyi kushughulika nayo au kuelewa iwe rahisi katika maisha halisi. Uharibifu ambao kifo husababisha huwa ni mkubwa mno. Kinapojiri kifo, usumbufu huwa mwingi sana. Wakati wa msiba, waja wengi hutafuta njia za kufanya nyakati hizo ngumu kuwa rahisi. Ni kawaida kufa kama kuzaliwa tu. Anapokufa mja huwa hajafa katu mpaka asahaulike. Tusichokifahamu kuhusu kifo ni kuwa kifo ni matakwa ya wengine, kitulizo cha wengi na mwisho wa yote. Hamna mja yeyote anayeweza kusema kwa ujasiri kuwa ataishi kesho. Dunia yetu haina kesho, ina leo na jana. Hakuna mtu hapa duniani atakayetoka akiwa hai. Lengo la maisha yote ni kifo na kifo pekee. Baada ya kifo utakuwa vile ulivyokuwa kabla ya kuzaliwa kwako. Kifo ni ahadi, sote tutakufa. Mtu mzuri sana duniani anapaswa kuishi maisha mafupi mno, na tunapolia huzuni huwa bei pekee tunayoilipa kwa upendo wetu juu ya marehemu au hayati. Machozi machungu yanayomwagika juu ya kaburi ni kwa maneno yasiyosemwa na matendo yasiyofanywa. Siku moja sisi sote tutapata kifo na tutapitwa na wakati kama jani lililokufa linaloanguka kutoka kwenye mti likasagwa na wapita njia na kuwa majivu chini ya dunia. Kifo kinaacha maumivu ya mioyo ambayo hakuna anayeweza kuyaponya. Kama vile upendo unavyoacha kumbukumbu, hakuna mtu anayeweza kuiba. Watu wengi hufa wakiwa na miaka 25 na hawazikwi mpaka watakapotimu umri wa miaka 75. Kiufupi, umebaki muda mfupi tu. Nyayo zako ziachwe mioyoni mwetu. Tufahamu kuwa kifo sio hasara kubwa maishani, ila hasara kubwa ni ile inayokufa ndani yetu wakati tunaishi. Baada ya yote, maisha ni nini? Hata hivyo, tumezaliwa, tunaishi kidogo, tunakufa. Jina langu ni Agadias Ikoha.